Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Ya, ni kweli kwamba nina taarifa. Niseme na taarifa kwa sababu hatujapata barua rasmi, lakini nimeona kwenye mitandao tangu juzi. Kwanza tuliona barua ambayo ilikuwa imetolewa kwamba imemsimamisha wanachama Bwana Boniface Jacob ambaye ni diwani wa kata ya Ubungo na meya wa Ubungo pia. Lakini baadaye niliona pia barua ya mkurugenzi. Kwa hiyo tulipata barua tukabidi tuifanyie kazi. Kiutaratibu ni kwamba na nimeona pia barua ambayo na tamko la John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, lakini pia nimeona clip ambazo Boniface Jacob mwenyewe anaandika, na jana nilimwona akisema kwamba leo saa 4 atakuwa ofisini. Jambo la kwanza ni kwamba mkurugenzi wajibu wake alishatimiza kwa sababu alipata taarifa ya chama chake ambacho kilimpa dhamana Boniface Jacob kugombea udiwani na hatimaye kupelekea kupata vyeo vyote ambavyo wanavyo ndani ya Chadema na ndani ya manispaa. Lakini jambo la pili, baada ya mkurugenzi kupata taarifa ya kutoka kwenye chama chake, ilikuwa ni kumwarifu muhusika kwamba kwa barua hii, kwa taarifa ambayo imetolewa chama chako, unapoteza sifa za kuwa diwani na pia kuwa mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo. Sasa mimi nashangaa tu kwamba kauli ya Mheshimiwa Mnyika ya kwamba anamtaka mkurugenzi, kwanza Mnyika hana mamlaka kumtaka mkurugenzi afute barua. Lakini jambo la pili, meya analazimisha, anasema kwamba ataenda ofisini. Akienda ofisini, hiyo itakuwa ni sehemu ya fujo na maana yake lazima atawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Namna pekee ni kwamba kama wanaona mambo yote haya hayapo ndani ya matazamio yao, yani hawakufurahishwa na hayo yaliyofanyika na maelekezo na barua ya mkurugenzi, wala sio kumpigia mkurugenzi simu wala kwenda kukusanya watu pale halmashauri. Yeye ni kuangalia utaratibu. Sheria inasema hivyo. Sheria ipo inayotamka namna ambavyo ukifanywa hayo au yakitokea kwako nini cha kufanya. Yeye anaweza kwenda mahakamani tu. Yaani njia pekee ni mambo tu mawili. Huyu Boniface Jacob yeye anaweza kwenda mahakamani kudai hayo mambo yatasafiri, wanachama wake, vikao vilifanyaje na katiba yao, hiyo afanye. Lakini jambo la pili, sisi hatujapata barua yake. Sasa akienda akisema ataenda ofisini na katibu mkurugenzi ametoa taarifa ya kwamba anakoma kuwa meya, kwa hiyo hapaswi kwenda pale ofisini, itakuwa ni sehemu ya fujo. Kama ataona pia kwamba hajatendewa haki, inabidi alete barua kwa waziri mwenye dhamana, na waziri mwenye dhamana atatafakari na atatoa maelekezo. Kwa hiyo barua haijafika hapa, tunaona kwenye mitandao tu. Lakini mkurugenzi barua yake tumepata nakala, na kwa hiyo ameshatimiza wajibu wake. Kwa wale ambao wanapoteza muda kwamba wanataka wamtaka mkurugenzi abadilishe barua, hawezi kubadilisha barua kwa sababu ametimiza wajibu wake. La vile ukisema utaenda ofisini kwa maana ya kufanya fujo na kiburi na jeuri, utakutana na mkono wa dola. Sasa ili usikutane mambo yote hayo mabaya, ni lazima ufuate utaratibu wa kisheria. Uende mahakamani au umwandikie waziri mwenye dhamana ukipinga hicho ambacho kimefanya. Lakini mkurugenzi kwa pale ameshafunga mjadala ule, na kwa kawaida yuko pale, kuna vyombo vya ulinzi na usalama, akienda kinyume na utaratibu mwingine basi wasilaumiane pale. Lakini mimi ningeshauri kwamba kama jambo limeshafanyika ni kufuata utaratibu. Hakuna habari ya ubabe, hakuna nguvu itakayotumika, wala hakuna fujo katika eneo hilo. Ni mambo tu ya kiutaratibu. Kwanza madiwani wengi washafukuzwa. Mimi kuna diwani mmoja alikuwa pale, tulikuwa naye Ukonga pale, naye alifukuzwa na kata yake. Kwanza hawa hata kama ni kata wana nguvu zaidi, kwa sababu pia hata kwenye katiba ya Chadema unaweza ukafukuzwa na tawi. Yaani mwanachama anaanzia kwenye ngazi ya tawi. Sasa michakato mingine hiyo ni ya kwao. Ndio maana akasema kama mbadilisha katiba, kama ni ile ambayo nilikuwa nitumie kipindi kile sijajua, lakini nachosema kwamba kikao halali, yaani mwanachama anaanzia ngazi ya tawi. Sasa akienda kwenye ngazi ya tawi, kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya wilaya kufukuzwa wanachama, hilo ni jambo halali. Lakini sasa utaratibu ni kwamba wanafanyaje? Ndio maana ukienda mahakamani hayo yote utafanya. Watapeleka katiba yao, kwa sababu mkurugenzi ukimwambia achukue katiba ya Chadema aanze kuisoma, hatafanya biashara hiyo. Lakini wewe ukienda kwenye vyombo vya kisheria utaomba nakala ya katiba ya Chadema, utaomba hiyo miongozo, wataitwa kikao kilichokaa, huyu ni nani aliyeandika barua ile, imeendaje kwa mkurugenzi? Kwa sababu kwa nini barua imeenda leo? Maana anasema eti barua ni ya kugushi leo, kwa sababu mimi amekuwepo muda mrefu, huyu ameingia tangu mwaka 2016. Sasa malalamiko yameanza huu ni mwezi wa 5. Kwa nini leo? Kama ni kugushi, kwa nini wakugushi kipindi hicho? Kwa wakati kuna vitu vingi ambavyo kwa kweli ukipata forum sahihi unaweza ukapata ukauliza maswali na kupata watu kufafanua. Ndio kusema wao ukitaka waende mahakamani au anaandika barua kwa waziri mwenye dhamana, kwa maana ya TAMISEMI.
Akieleza hizo hoja kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na Mheshimiwa Waziri sasa atatumia vyombo vyake pia na wataalamu wa wizara wapo watashauri, alafu atampa majibu.
Subscribe Mwananchi Digital.